Kipindi cha zoezi zima la uchaguzi hakukuwa na tukio lolote la kihalifu, ambapo jeshi la polisi lilikuwa limejiimarisha kwenye ulinzi katika masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya mkoa wa Kinondoni. Hivyo jeshi la polisi kanda maalum, kwa namna ya kipekee kabisa tunatoa shukrani za dhati kwa wananchi wote waliojitokeza jana kupiga kura, kura ambazo zimepelekea sasa kumpata mheshimiwa mbunge kupitia tiketi ya CCM aliyeibuka kidedea kwa ushindi wa kura zaidi ya 32,000. Kipindi chote kumekuwa na hali ya ulinzi na usalama kiasi cha kufanya demokrasia iweze kutekelezeka, ya kuwapa wananchi uhuru na nguvu ya kisheria kwamba wao ndio wenye mamlaka ya kumchagua kiongozi wanayemtaka. Kilifanya mkutano wa kufunga kampeni katika viwanja vya Buibui Mwananyamala, ambapo majira ya saa 10 kampeni hizo ziliendelea hadi kufikia majira ya saa 11:45, ambapo muda huo mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye ni mbunge alipanda jukwani na kukatisha mkutano na kuanza kuhamasisha wafuasi wa chama hicho waliokuwa wamehudhuria mkutano huo wa kufunga kampeni kuingia barabarani ili waanze kuandamana kuelekea ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa lengo la kwenda kumshinikiza apatie barua za viapo za mawakala wao. Awali Mheshimiwa Mbowe alidiriki kuwatukana viongozi wakuu wa nchi akiwa jukwani na viongozi wa ngazi mbalimbali. Mheshimiwa Freeman Mbowe na viongozi wengine wa CHADEMA walishuka jukwani na kuanza kuhamasisha wananchi kuandamana kuelekea ofisi hiyo niliyoitaja wakiwa zaidi ya wafuasi 200. Na kadri walivyokuwa wakisonga mbele, idadi ya waandamanaji ilikuwa ikiongezeka, na walipofika katika barabara ya Kawawa maeneo ya Mkwajuni, walifunga barabara ya mabasi ya mwendokasi na barabara ya magari na kusababisha msongamano mkubwa wa magari. Jeshi la Polisi kanda maalum likiwa linafuatilia vitendo hivyo vya kihalifu na uvunjifu wa amani lilifika katika eneo hilo ili kuzuia maandamano hayo haramu. Ghafla wafuasi wa CHADEMA walianza kuwashambulia askari wa jeshi la polisi kwa mawe, chupa, fimbo na silaha zingine za jadi na kupelekea kuwajeruhi askari wawili ambao wamelazwa katika hospitali ya polisi Kilwa Road. Katika harakati ya kujihami mashambulizi hayo yaliyozidi, polisi walitumia silaha kutuliza ghasia hizo na ilionekana kushindwa kwa kutumia silaha nyinginezo. Alikuwa ni abiria tu wa kawaida aliyekuwa anasafiri pamoja na watu wengine, lakini katika mazingira ambayo ni ya bahati mbaya sana, hicho kitu chenye ncha kali na kwa vyovyote vile inawezekana ikawa ni risasi ilipenya na kwenda kupiga kwenye hiyo gari kwa nyuma, ikaweka tobo, lakini ikamfikia mhusika. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi. Yeyote atakayebainika kwamba amesababisha kifo hiki cha Akwilina, sheria itachukua mkondo wake. Ninaloomba kutoka kwa wananchi ni kuendelea kuwa tulivu wakati sisi tunaendelea kuchukua hatua, lakini pia waendelee kutupa taarifa, kwa sababu katika mkusanyiko ule kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaendelea kuona nini kinafanyika. Taarifa hizo zitatusaidia ili kumfikia aliyefanya hivyo, awe ni mwandamanaji, awe ni mtu yoyote aliyesababisha hili, tutachukua hatua dhidi yake. Tupewe muda kwa ajili ya kuweza kufuatilia, lakini kukamilisha upelelezi wa jambo hili. Aidha, jeshi la polisi kanda maalum linazo taarifa pia za watu walioshiriki katika tukio la mauaji ya Mtu mmoja ambaye mwili wake uliokotwa na baadaye kujulikana kwamba ni ndugu Daniel John, mwenyekiti wa kata ya Hananasif, ambaye mwili wake uliokotwa umetupwa maeneo ya fukwe za Coco Beach. Taarifa bahati nzuri tumeletewa na watu wa taarifa wakielezea sakata zima la mauaji haya yalivyofanyika. Na kwa sababu tayari tunazo taarifa, tunaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba wahusika wanakamatwa ili waweze kuhojiwa na hatimaye wafikishwe mbele ya mahakama wajibu tuhuma ambazo zinaendelea kuwakabili. Niombe tu katika hili, kumekuwa na maneno mengi kwamba pengine haki haiwezi kutendeka. Hili ni tukio la mauaji kama mauaji mengine, na taratibu za upelelezi huwa hakuna double standard. Taratibu za upelelezi zinafuatwa kwa kadri ya miongozo iliyopo katika masuala ya upelelezi.